Bismillah, alhamdulillah, astaghfirullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Global TV Online, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijumaa Adhim, weledi, bila shaka tukukaribishe hapa uweze kuyafahamu mengi yanayohusu dini ya Kiislam, tuelimishane kuhusiana na wema na tukatazane kuhusiana na mabaya, na yote ni katika njia kwake Allah tabaraka wa taala azza wa jalla. Mimi naitwa Abdul Malik Mansur Salum na ndani ninaye Sheikh Ahmed Kandauma. Ta mengi tunayozungumza. Nakumbuka wiki mbili zilizopita kabla ya mitihani hapa tulipata kufahamu kuhusiana na iman, tukazifahamu nguzo za iman, tukaufahamu Uislamu, na leo tunazungumza kuhusiana na hukumu za Kiislam. Nini ni hukumu za Kiislam? Taungana na Sheikh Ahmed Kandauma na wewe karibu sana mtazamaji wa Global TV Online popote pale ulipo upate kuelimika kuhusiana na haya. Sheikh Kandauma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Naam.
Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram.
Wal iqra.
Wassalatu wassalamu ala nabiyi al-mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim.
Naam.
Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuniwafikisha kuwa na afya iliyokuwa nzuri, si kwa uwezo wangu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, ulioniuliza ni jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana. Nini hukumu za Kiislamu? Uislamu una hukumu zake. Hizo hukumu zake vile zilivyowekwa katika mpangilio uliokuwa mzuri, zimewekwa hukumu tano. Uislamu una hukumu tano. Hukumu hizi ndizo ambazo zinamhukumia Muislamu katika majambo yake.
Naam.
Yaani Muislamu leo hii anatakiwa atambue kwamba Uislamu una hukumu tano, hukumu ambazo katika majambo yake yote anahukumika katika mambo hayo yaliyokuwa matano.
Matano. Naam.
Hukumu ya kwanza inaitwa wajibu, kwa maana ya lazima, kwa maana ya fardhu, yani watu wayafanye, wanalazimishwa, unapata madhambi.
Wajib. Lazima. Fardhi. Watu wayafanye haya. Usipoyafanya una adhabu.
Ndio maana yake hukumu ya kwanza ikaitwa wajibu, fardhu.
Ni wajib. Fardhi. Naam.
Mtaalamu mmoja alipokuwa anazielezea hizi hukumu akaziweka katika utaratibu wa ubeti mmoja, akasema walhukmu wajibun wa mandubu wa ma ubiha wal makruhu ma ma hurrima. Anasema hukumu za Kiislamu ni tano. Ya kwanza ni wajibu, na wakati mwingine wajibu hutamkwa kwa maana ya fardhu, yani umelazimishwa, yani kwa maana umewajibishwa. Na ukisikia neno wajibu, maana yake anayefanya jambo la wajib anapata thawabu. Yuthabu fa'ilu, anapata thawabu yule ambaye atakayefanya. Wa yuaqabu tariku, na anapata madhambi yule atakayeacha.
Yule asiyefanya. Naam.
Maana yake nini wajib? Wajib maana yake ukifanya unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi. Nitatoa mfano ili mtu apate kunielewa. Kuswali ni wajib. Ukiswali unapata thawabu, ukiacha kuswali maana yake unapata nini?
Madhambi.
Unapata dhambi. Lakini pia hebu litazame jambo lingine la wajib. Jambo lingine la wajib ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu si ametuambia kutiba alaikumus siyam ay ala alladhina min qablikum, kwa maana furidha alaikum siyam, ametufaradhishia sisi kufanya nini?
Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alladhina min qablikum. Kufunga.
Kufunga. Ametuwajibishia sisi kufunga. Maana yake akiwa mtu ana afya iliyokuwa nzuri, hana maradhi wala sio msafiri, anatakiwa afanye, anatakiwa afunge.
Afunge.
Asipofunga maana yake anapata nini? Anapata dhambi. Lakini pia hebu turudi katika masala ya kutoa zaka. Ikiwa mtu tajiri amefikia kiwango cha kutoa zaka alafu hajatoa, maana yake huyu anapata nini? Anapata dhambi. Kwa maana yake jambo la wajibu ni jambo ambalo linampasa mtu Muislamu kulitekeleza, na anapolitekeleza maana yake anapata nini? Anapata thawabu. Lakini pia akiacha anapata nini? Anapata dhambi.
Anapata dhambi.
Mfano nitatolea mwingine. Leo hii ndugu yako kule kuunga udugu ni jambo la lazima katika mambo yaliyokuwa lazima sana. Ukiukata udugu unapata madhambi makubwa sana, na ili watu wengi sana wanashindwa kuelewa.
Mwasiliani na ndugu zako.
Ni mtihani mkubwa sana unaukata, yani unaukata udugu ni jambo la hatari katika mambo ya hatari sana.
Hamsemezani na ndugu zako.
Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuukata udugu, qati'ur rahimi, mwenye kuukata udugu hawezi kuingia peponi, kwamba Mwenyezi Mungu hatomtazama. Umeliacha jambo la wajibu, jambo la lazima. Kuunga udugu ni jambo la lazima. Ukimkata ndugu yako unapata madhambi.
Lakini
Wale wakati fake friends, cut fake ndugu.
unamkata ndugu yako si jambo zuri kabisa, ni jambo baya katika mambo na unapata dhambi. Lakini pia sasa liko jambo la pili katika hukumu za Kiislamu linaitwa nadbu, kwa maana ya sunna.
Sunna.
Sunna kwa maana ya vile vile limekuja kwa matamko mengi sana. Ima utaambiwa naflan, kwa maana nayo pia ni nini? Ni sunna. Au utaambiwa mustahabban, nayo pia ni katika nini? Ni katika sunna.
Ni sunna.
Kwa maana yote haya yanakuelekeza sasa wewe ukae katika mfumo uliokuwa mzuri. Na sunna maana yake ukisikia ni kufanya kwa utaratibu uliokuwa mzuri, lakini huyu anayefanya anapata thawabu, lakini ukiacha kufanya sunna upate dhambi.
Naam.
Sunna ukifanya unapata nini?
Unapata thawabu.
Unapata thawabu, lakini ukiacha kufanya sunna upate dhambi.
Ukiacha kufanya na hupati dhambi.
Hii ndiyo sunna kwa mafundisho na kutoka katika maelekezo ya wanaochuoni ambao wao wamekubaliana katika kipengele hichi kufasiri maneno haya. Kwa maana sunna leo hii ukisikia sunna, maana yake ni vile vile ameamrisha nani? Ameamrisha ima Allah au ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sasa kama pia ametuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya, kila mtu ana wakati wake wa kuweza kuyasimamia mambo, lakini wakati wa Mtume sasa na wakati wetu sisi, kuna sunna zingine alizofanya Mtume wakati ule, sisi leo hii hatuwezi. Kwa maana yake utafanya vile ambavyo unafanya unavyoweza wewe kutekeleza katika nini? Katika sunna, vile Mwenyezi Mungu alivyokujalia.
katika sunna.
Nitatoa mfano leo hii wa matendo ya sunna.
Wa matendo ya sunna. Naam.
Ikiwa mtu mmoja miongoni katika masahaba aliyokuwa akipendeza sana si mwingine isipokuwa ni Bilali ibn Rabah.
Naam.
Bilali ibn Rabah, ukimkumbuka, huyu ni Mswahili kama mimi na wewe, mtu mweusi, mtu kutoka katika bara la Afrika.
Mweusi. Naam. Naam.
Sahaba huyu miongoni katika sunna zake, alipokuwa amemaliza kuchukua udhu, alikuwa anaswali rakaa mbili. Akimaliza kutia udhu anaswali rakaa mbili, lakini pia hata akienda msalani, akitoka akirudi, basi uchukua udhu na kuswali tena rakaa mbili. Ndio ilikuwa sunna yake, akipenda sana kufanya jambo hilo. Siku miongoni katika siku, Mtume akamjilia Jibril kumwambia kwamba nasikia unyayo peponi. Unyayo wenyewe ni unyayo wa Bilali ibn Rabah. Yani unyayo wa Bilali umesikika peponi kwa kule kuswali rakaa ngapi?
Raka mbili tu.
Rakaa mbili hizo. Mtume akamuuliza, ya Bilali, unafanya nini we Bilali, una jambo gani unalofanya kubwa? Bilali akamwambia Mtume, mimi huwa ninaswali rakaa mbili kila ninapotia udhu na nikiingia msalani nikitoka na swali rakaa mbili. Mtume akamwambia hayo tu? Akaambia naam. Akaambia Jibril amenijia ananiambia unyayo wako umesikika peponi kwa kuyafanya haya. Hebu ni chukua sunna hii ya Bilali ibn Rabah. Bilali huyu amefanya jambo hili, ni jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa. Nawe ukilifanza maana yake unapata nini? Unapata thawabu. Lakini ukiacha upate nini? Upate dhambi.
Upate dhambi.
Turudi sasa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha Jumatatu na Alhamisi kufunga ni sunna adhimu, kwa maana Mtume amefanya nini?
Kufunga sunna.
Amefunga yeye mwenyewe. Sasa inawezekana kuna mtu hawezi kufunga, lakini huyu mtu kama hawezi kufunga akiacha wala hapati nini? Wala hapati dhambi.
Naam.
Na hata kama mtu huyu anaweza akajiona kwamba bwana mimi imma na maradhi au na nini au na tatizo, anaweza akatoa sadaka kwa siku hiyo.
Naam.
Yani kwa maana kule kufanya hivyo, maana yake mtu naye anataka apate nini? Anataka apate thawabu. Kwa hiyo mtu huyu tunamwambia kwamba jambo la sunna ukilifanza unapata thawabu, ukiacha upate nini?
Na ukiliacha upate dhambi.
Upate dhambi.
Naam.
Tunakuja kipengele kingine, tumeeleza vipengele viwili, tuna
Hivyo vile tumeeleza faradhi na tumeeleza kipengele cha sunna.
sunna. Sasa tunakuja ndani ya kipengele hicho, kuna kitu kinaitwa ibaha, kwa maana ibaha.
Ibada.
Jambo hili limepitishwa kwamba jambo hili limekubalika. Unapolifanya jambo la ibaha kwa kule kupitishwa, unapata thawabu na wewe
Sasa hii ni kwa mazingira haya ya kawaida kwamba tumekubaliana kama jamii sisi kwa utaratibu wetu sisi tumepitisha kila Jumatatu hapa tutakuwa tuna kisomo.
kwa mazingira ya kawaida. Sasa naam, ndio, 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 mmekubaliana, mnapata thawabu kwa kule kukubaliana.
Tumekubaliana. Tukilifanya lile tunapata thawabu.
Ni jambo ambalo linapendeza,
Hayo hayakuwasema Mtume wala hakuamrisha Allah, isipokuwa sisi tumeamua kukubaliana, tumeona kwa namna iliyo bora.
aiwa. Lakini nyie naam, mkasema mfanye jambo hilo, si jambo baya, mnapata thawabu kwa kule kufanya kwenu. Lakini pia hata kama mtaacha, ampate nini? Ampate dhambi.
Hizo ndo hukumu za Kiislam. Tumezungumza tatu:
Twende ya nne. Ya nne sasa unakuja kuipata, kuna kitu kinaitwa makuruhu.
makruh.
Kuna jambo linaitwa karaha. Karaha hili vyovyote utakavyolifanya upati dhambi wala upati thawabu, ijapokuwa alipendezi.
Ijapokuwa halipendezi. Kufanya nini? Karaha. Na ukisikia karaha maana yake ni kinyume cha sunna.
Kufanya karaha
Ukisikia karaha maana yake ni kinyume cha nini? Ni kinyume cha sunna.
cha sunna.
Maana yake sunna kule kinyume chake ni nini? Huyu ambaye atakayefanya maana yake hapati thawabu wala hapati nini? Wala hapati dhambi. Kwa maana huyu amefanya jambo la nini? Jambo la karaha. Na yako mengi mambo ya karaha. Naweza nikakutolea mfano. Inawezekana mtu amefanya jambo ambalo hili jambo ndani yake lina karaha ya namna kubwa sana. Miongoni katika karaha leo hii inawezekana mtu akaenda anatia udhu kwenye maji, akawa anafanya israfu ya kutumia maji, au ima anataka kutia, yani maji yanafanya nini?
Yanarukaruka, mwagika mwagika,
Yanarukaruka, ima anamkera mtu mwingine, au kuna mtu mnaswali, ndani ya kuswali anajiko, yani inawezekana labda mafua yamemshika au kikohozi kimemshika, akawa anafanya nini? Anakohoa.
anakohoa pale,
Kwa kule kukohoa kuna mtu mwingine hapa kaona kama anakereka.
anakereka,
Mtu huyu apate dhambi kwa sababu yawezekana huyu amepatwa na nini? Na kule kukohoa. Umenielewa? Yani hawezi kupata nini? Kupata dhambi. Inawezekana mtu ghafla imemjia chafya, lakini kuna mtu hapa wa pembeni, kama hali zilizokuwa za COVID, ukipiga chafya watu wanakuogopa.
anaogopa ile karaha ile makruhu,
Karaha ile makuruhu. Kwa maana mtu huyu apate dhambi kwa sababu chafya ni jambo miongoni katika mambo ya kibinadamu, ijapokuwa kuna mtu mwingine anafanya nini?
katika pata karaha.
Kapata karaha. Lakini ilibidi huyu mtu ambaye alopata karaha amuombe dua huyu mtu, kwa sababu tumeelekezwa mwenzio anapopiga chafya lazima umrehemu, yarhamukallah.
Umrehemu, yarhamkallah
Lakini pia huyu naye aombe dua. Ndio utaratibu ambao Mtume amefanya ametuelekeza sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
Ukitazama hilo masala ya karaha, maana yake ndani ya karaha maana yake mtu hapati dhambi wala hapati nini, wala hapati thawabu. Tunakuja kipengele cha mwisho ni haramu.
Haramu,
Jambo la haramu
jambo la haramu
Mungu ameliharamisha, Mungu amelikataza jambo la haramu. Na ukisikia haramu maana yake kinyume chake ni jambo la wajibu, maana yake kuliwacha.
kuliwacha,
Jambo Mungu ameliharamisha inatakiwa uliache, lakini jambo tena ukiliacha Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu, lakini ukilifanya unapata madhambi. Jambo la haram Mungu ameharamisha. Miongoni katika mambo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mambo mengi sana Allah ametuharamishia. Miongoni mwao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuharamishia leo hii masala mazima ya kufanya uzinifu. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Maana yake ukifanya unapata nini?
anapata dhambi,
Unapata dhambi. Hebu tazama nukta hiyo kwamba Allah amefanya nini? Ameharamisha kitu hiki.
ameharamisha
Na ukisikia haramu, maana yake ukisikia jambo hili tu limeharamishwa moja kwa moja ameharamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala
Lakini kama ilivyokuwa nguruwe na mbwa, Allah amefanya nini?
ameharamisha haramu,
Amewaharamisha. Maana yake ni nini? Ni haramu. Maana yake ikitokea Muislamu wakala, maana yake amefanya, anapata nini?
anapata madhambi huyo,
Kwa sababu Allah amefanya nini? Ameharamisha.
ameharamisha
Hizi ndiyo hukumu tano za Kiislamu. Muislamu anatakiwa akae humu ndani ya hukumu hizi tano. Maanake kuna mambo ndani ya Kiislamu yatakuwa ni haramu. Miongoni mwao katika hayo ya haramu, leo hii Mwenyezi Mungu ametuharamishia kuiua nafsi ya Muislamu mwenzio.
haramu,
Ni haramu kumuua Muislamu mwenzio. Umenielewa?
naam,
Kumuua Muislamu mwenzio, lakini pia hata Muislamu mwenzio kumtukana. Kumtukana Muislamu mwenzio ni jambo la nini?
la haramu.
Ni jambo la haramu katika mambo mabaya. Mwenyezi Mungu hajatutaka sisi tufanye nini? Tutukanane. Mwenyezi Mungu ametutaka tukae katika mfumo uliokuwa mzuri. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anatuambia kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki, yani ni tabia mbaya, ni uchafu, lakini wa qitaluhu kufrun, na kumuua Muislamu mwenzio ni ukafiri. Maana yake ni haramu kumuua nani? Muislamu mwenzio.
Muislamu.
Na hata Qur'ani imethibitisha masala ya kumuua Muislamu mwenzio. Tazama uzuri. Lakini pia isiwe Muislamu tu, Qur'ani imethibitisha hata kumfanyia asiyekuwa Muislamu. Uislamu umefanya nini? Umeharamisha, isipokuwa kwa haki maalumu, kwa utaratibu maalumu, ndio utafanya nini? Utahukumika katika masala hayo.
Naam.
Natumaini anayetazama ameweza kupata hukumu za Kiislamu.
Sasa tuyarejee kwa pamoja majambo hayo matano ambayo ni hukumu za Kiislamu.
Naam.
Muislamu atahukumiwa nazo. Kwanza ni masuala yote ya faradhi, ya wajibu, ambayo kila mmoja apaswa kuyafanya: swali swala tano, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na mengine mengi.
Naam, ya wajibu. Ndio. Naam. Naam.
Ya faradhi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kusalimiana ni wajibu, kupeana salamu
Ni wajibu kupeana salamu. Sunna hiyo, salamu inaingia katika sunna, lakini pia wakati mwingine itaingia katika masala ya wajibu. Kwa nini inaingia katika wajibu? Leo hii mimi na wewe hapa Malik Mansur, nikikutolea salamu mimi kwangu ni sunna, lakini wewe ewa, maanake wewe unapata thawabu.
kwangu ni wajibu kuitika.
Yani mimi nikisema assalamu alaikum, wewe yani kwangu mimi ni sunna, lakini wewe hapo sasa kule kuitikia maanake unalipwa thawabu. Nitakupa kisa miongoni katika visa vilivyokuwa vikubwa kabisa. Walikuwa masahaba wawili, alikuwa Sayyidina Ali pamoja na Sayyidina Umar ibn al-Khattab.
Naam,
Watu hawa walipokuwa wakikutana barabarani, Sayyidina Umar alikuwa ndio wa mwanzo kuwahi kutoa nini? Kutoa salamu.
kutoa salamu.
Ali alikuwa kama anafanya nini? Anauchuna, yani ananyamaza. Siku miongoni katika siku Umar wamekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashtaki kumwambia, ya Rasulullah, mbona kila ninapokutana na Sayyidina Ali na mimi ndo naanza kumtolea salamu, yeye ananyamaza, atoi yeye na mimi nataka atoe yeye. Mtume akamuuliza Ali, ni kweli? Akamwambia kweli. Akamwambia kwa nini unafanya hivyo? Akamwambia ya Rasulullah, nilikuwa napenda ndugu yangu aanze yeye kunitolea nini? Kunitolea salamu, alafu mimi nifanye nini? Nijibu. Yani mimi nilikuwa nina mahaba na nina mapenzi makubwa sana kwa nani? Kwa ndugu yangu. Napendelea mimi ndugu yangu apate kheri, kwa sababu Mtume ametuelekeza yoyote mwenye kumtolea mwenzie salamu na akaijibu ile salamu, wallahi huyu mwenzie anapata malipo makubwa kama yule aliyofanya nini atakayolipwa. Maana yake nilipenda mimi ndugu yangu pia. Mtume anasema katika hadithi nyingine, ukimtolea mwenzio salamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukujalia pepo. Yani Mwenyezi Mungu ukujalia pepo kwa kumtolea mwenzio nini? Mwenzio salamu.
Salamu. Tutie nukta hapo, Ahmed Kanauma, tutarejea tena wiki ijayo.
Naam.
Kama kuna jambo la mwisho tumalize hapa,
Jambo la kumalizia,
lolote la mwisho, ajenda ya mwisho.
lolote la mwisho, ajenda ya mwisho ya kumalizia, niseme tu kuna nukta muhimu miongoni katika nukta muhimu sana. Kuna wenzangu mimi nimesoma nao sekondari.
Naam,
Mwenyezi Mungu amejalia mimi ni miongoni katika viongozi na ni miongoni katika wajumbe wa jambo hilo. Tumetengeneza utaratibu wa kuwasaidia watoto wenye mazingira magumu, lakini pia na watoto yatima.
naam,
Kipo kituo kipo Toa Ngoma. Lengo letu sisi tumejipanga kama vijana, na hili jambo linafanywa sana na vijana. Tumejiwekea utaratibu kwa maana tuchangie katika jambo hili, na tunamkaribisha mtu yoyote katika jambo hili kuweza kufanya nini?
Kupata kheri hizo.
Kuweza kupata kheri hizi. Kwa sababu hebu mtazame mtoto leo yatima, na mtoto yatima ana baraka nyingi, ana kheri nyingi. Ipo siku tutakuja kueleza fadhila na utukufu wa mtoto yatima. Lakini pia hebu tazama leo mtoto wako nyumbani unaishi naye, lakini kuna watoto wanaishi katika mazingira magumu kabisa. Wapo watu wana vituo wanawalea, lakini wanawalea katika hali ngumu sana. Sasa na sisi tukasema hapana, tupate walau mchele, walau tupate nguo. Inawezekana Mansuri una nguo ziko nyumbani zimefungiwa tu, lakini leo ukasema na mimi ngoja niwapelekee watoto wao wakaweze kuvaa. Yani wewe unapata nini? Unapata thawabu, unapata fadhila, yote katika kheri, yote katika kufanya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhitajia sisi tuhurumiane. Ndio sifa na ndio jambo lilokuwa zuri sana. Mimi nawaeleza watu wote, ikiwa mimi kama mwana Benjamini, lakini pia nikiwa Muislamu, lakini pia namuhusia yote, na hapa akatazwi mtu yote aliyokuwa Muislamu na asiyokuwa Muislamu, anaruhusiwa katika jambo hili. Lengo wapate baraka, apate kheri. Sisi tunahitajia watu wapate nini? Wapate kheri. Wako miongoni katika watu leo wanalalamika, bwana mimi sijapata kazi. Lakini je, ulitoa sadaka hata siku moja? Kuna mwingine analalamika, mimi sijapata mume, uliwahi kutoa sadaka? Mwingine sijapata mke, uliwahi kutoa sadaka? Hebu toa sadaka, jikurubishe kwa watoto yatima hawa, kuwa pamoja, yani ungana nasi katika jambo hili, na tutawataka watu wao siku hiyo. Mtu akiungana nasi tutakwenda naye moja kwa moja physical, tunakwenda naye. Ni tarehe 24 ya mwezi wa 10, mwezi wa 10 tarehe 24 mwaka huu 2021, tunakwenda katika kituo hicho kilichokuwa Toa Ngoma. Tunawakaribisha watu waje kuchangia, waje kupambania katika jambo hili.
Mawasiliano, watu wanatafuta kupate, kwa maana mratibu sasa wewe.
Mawasiliano, mratibu mimi, unaweza kunipata kupitia namba zangu za simu 0718 71 79 02
Amusi atasaidia kuziweka hizo namba hapo.
au 0746 0746 83 90 83. Natumaini Amos ataziweka vizuri kwa sababu yeye ndio miongoni katika wataalamu wazuri sana, na Mungu amlipe kheri huyu bwana.
Kwa kweli. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh, tumalize kwa dua.
Tuweze kuondoka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ighfir amwat almuslimina ya rabbil alamin.
Amin.
Allahumma faqihna fi ddin.
Amin.
Allahumma faqihna fi ddin.
Amin.
Allahumma faqihna fi ddin.
Amin.
Allahumma allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman fahman nabiyina fasahatan mursalina.
Amin.
Allahumma rabbana aftah kulla babil khairat wal arzaq ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.